Na kujulisha. Tuna muda mrefu hatujakutana ndugu zangu eh. Mko salama eh?
Alhamdulillah tuko salama.
Mbona mmepoza?
Amna nilo dona ugali, ugali tembele.
Eh. Eh. Mimi naitwa Majejei, sahani ya dongo mwenyewe nachakaa na kuzeeka na maua yangu, na hizo sahani ya mchakura chini. Hii ni sahani ya thamani kabisa ya Dina Marios TV. Likipita juu tunalidaka, likidondoka chini.
Twaliokota.
Twaliokota.
Na siko peke yangu jamani, ndugu zangu eh.
Mimi naitwa MC Mama Tarik. Mike moja swaga tofauti. Jamani, tuko hapa leo.
Mimi naitwa Kisia Shabani, jitu mtumba, jitu la kale, tupo hapa leo. Mama, jikoni kuna nini leo?
Ah, jikoni leo tuna upishi mboga za majani. Kuna tembele kama hili
Mjasili aache.
asili
Asili yake.
Na mkataa kwao.
yake mtumwa. Leo tuna upishi wa tembele, tuna
Mama.
Bamia, mlenda kidogo.
bamia bamia kwa maana ya mlenda kidogo eh. Na unajua bamia au mlenda kila mmoja na upishi wake, kwa sababu tumetoka makabila mbalimbali, kuna Wanyamwezi kuna Wapare, kuna Wahaya.
Kijimlenda.
Kwa hiyo kila
Wasambaa.
Lakini mboga tunazozipika leo hapa za Kizalamu.
za Kizaramo au sababu
Uhondo.
tunapika mboga ya Kizaramo, yaani kwa sababu yeye ni Mzaramo.
Leo mboga za Kizalamu.
Hapana, unajua chakula hakibagui. Kila mkoa bamia zipo, tembele lipo, na kuna lingine linautia mpaka kwenye ukuta wa choo nyuma. Tena nakuwaga zuri kweli lile.
Na linakuwa tamu hatari.
Sana sana.
Na zile mamangu zinazotea kwenye ukuta choo, yale ndo yenyewe.
Yale ndio hayana mbolea.
Yale ndo yenyewe.
Hayana mbolea yale.
Hayana mbolea yale.
Alafu hili bamia, sio vile vibamia vimesinyaa. Yaani bamia limetoka shambani liko teke teke. Ushawahi kupika bamia teke teke wewe?
Kumbe kuna vibamia vingine vimesinyaa.
Mimi jamani, mnavyosema vibamia mnanichanganya.
Be?
Uhondo!
Unajua akili za Kisia, kashatoka hapa kashaenda mpaka Kinondoni. Kashalitafsiri bamia tofauti. Si umemsikia?
Kisia. Nimemsikia.
Wewe umesifia hivi sio vibamia.
Nimemsikia.
Bamia.
Bamia teke limetoka shambani.
Sasa vibamia kazi ipo.
Misimo.
Jamani.
Hatari.
Jamani, ndugu zangu, tunaongea na wale tunawafagia.
Tunifagio,
Muda wa fagio huu lazima tufagie.
Ni muda wetu wa fagio, tunawafagia wale wadada wa kazi ambao wanapenda kumwaga vyakula.
Be?
Kuna watu wanamwaga vyakula jamani. Sasa hivi maisha ni magumu mamangu.
Ni kweli, kweli.
Maisha unamsubiria bosi wako katoka, wewe unachukua sufuria la nyama unaenda kumwaga. Mimi nimeshuhudia.
Israfu hiyo.
Mimi nimeshuhudia. Yaani yule msichana kwanza anapika chakula kingi. Mabosi swako bize.
Lakini mabosi huwa wana vipimo.
Baba anatoka asubuhi.
Hawakai.
Kisia, mabosi huwa wana vipimo, na labda kikombe utapima vikombe viwili.
Yule kipimo alikuwa hana.
Be?
Yule mamangu kipimo.
Uhondo
Uhondo, yule kipimo mamangu hana.
kwanza inawezekana hata kama kipimo kipo, bosi akitoka anafanya anavyojua yeye. Wengine ndio maana wanavipima.
Nakwambia anapika vyakula maana wale walikuwa wanne. Mtoto wao mmoja na msichana wa kazi na baba na mama. Mama akirudi huko, mama anafanya kazi hotelini. Baba anafanya kazi hotelini. Wasile vya hotelini waje kula vya nyumbani.
Sio kweli.
Haiwezekani.
Wakirudi pale wote wameshiba. Wakishashiba sasa wameoga wamelala. Asubuhi hawapo, wameenda kazini. Yule msichana sasa vitu haeki kwenye friji, haeki kwenye nini. Ndio anavyochukua ile sufuria. Sisi tena ndo tunakaa pale, unakuta labda jana umekula vitu havieleweki. Mtoto yule kashika sufuria limemama uswahilini.
Maisha yetu ya Uswahilini.
Mimi tena nauliza, huo mzigo wa ngubi au nyama kawaida?
Nyama ishamwagwa dada.
Nyama inaenda kumwaga ile. Huyu ngubi, ngubi mnamjua yule?
Tunajua.
Uhondo!
Yaani Kisia
Mzigo wa ngubi ule mamangu, kama una roho ndogo unamwambia mwagia kwenye bakuli yangu.
Haki ya Mungu.
nipe mimi.
Aya, mzigo umechachuka.
Lakini dini haikuruhusu. Lakini dini haikuruhusu.
Dini sasa tena nikifikiria dini nachanganyikiwa. Akitoka tu na ile sufuria na mdaka. We vipi umo? Mzigo gani huu? Mzigo na Kisia huu mdudu. Aya.
Basi umeharibu.
Basi nenda.
Kamwage.
Alafu mdudu mwingine unamkuta akae kwa ndizi.
Chata
Ai,
Vitu remix.
chata.
mamangu kama una roho ndogo unameingiza ndani.
Haki ya Mungu.
Dini sasa.
Nini nakataa dada, lakini mate anakudondoka.
Mama kinga mate anadondoka. We mzigo huo ushaukuta umelostiwa.
Hatari.
Mama akitoka na sufuria ya wali, sufuria imejaa mamangu mpaka juu. Wala havijaribika, umejaa mpaka juu. Si anataka akamwage ili apike vingine. Si msichana mdogo wanachukuliwa huko mikoani, msivisichana vidogo vidogo, ajui nani yake, hasara
Aoshe na vyombo Ajui gharama
Ajui hasara.
yake, ajui gharama yake, vitu ndani vimejaa top.
Store huko mchele mama, maharagwe, sukari.
Kwa hiyo mabosi, ekeni vipimo. Huna mzani ndani, kuna vikombe vile vya 500. Ukijaza paka juu robo.
Be?
Zamani kuna zile glasi.
Uhondo.
Unasikia zile glasi za kumelemeta zile.
Uhondo.
Zile zinajaa kwachali chini. Zile tunapimia.
Yaani ile naye robo ile nusu ile.
Robo.
Robo no.
Robo kuna nusu unaviweka viwili. Wewe sikiliza, nengeneka hangaika. Mzigo hapa kikombe kimoja tu hapa. Unamwambia usi umeona mchele umejaa.
Mko wawili na mtoto tu.
Huu mchele wa mwezi mzima. Tweteka eka.
Budget.
Budget. Mpe bajeti msichana wako jamani, tusimwage vyakula. Mara mia bora umpe mtu ale.
Ni kweli. Kweli.
Mpe mtu ale, lakini sio kwenda kumwaga kwenye dude la taka. Unakuta dude la taka kuna wengine wanatumia majaba. Dude la taka jaba hilo. Mama limejaa misosi.
Mpaka watoa wadudu
Paka natoka
Hatari,
wale.
wale punye, sio vizuri.
hatari.
Sio vizuri.
Mwingine anapita hajala.
Ni kweli.
Alafu dude lako mliacha wazi pale.
Ajui watoto wake watakula nini.
Anakuta mizigo imerostiwa ubwabwa chini, mzigo hata kama umepika mchicha.
Nyama juu. Ni chakula, ni chakula.
Uhifadhi.
Jamani, mimi nina chakula fulani. Sisi hatuwezi kurudia chakula. Unawaambia wale waliokuwa karibu majirani, mimi na chakula fulani, haturudii chakula.
Majirani.
Kama mzigo huu unaugonga, mzigo hapa wapo wengine wanagonga vizuri tu
Chukua hifadhi.
Kula.
bwana wetu.
Yaani hawa wachagui hawabagui.
Mzigo unagongwa vizuri, tusimwage vyakula.
Lakini bifia
Mimi nataka niseme kitu. Kina sisi ambao tumekulia kijijini, tumezaliwa kijijini, tuache wa Dar es Salaam.
Ndio.
Sisi ambao maisha yetu tunayajua sisi kindakindaki, kindani ndani. Mwenyezi Mungu akasema haya ya wala nendeni huko mjini. Tukajaliwa kupata riski, iwe umeolewa iwe hujaolewa, lakini Mwenyezi Mungu kafanya nini?
Kakupa riziki.
Kakupa riski. Sasa ndugu yangu, umejaliwa hilo ndani una mchele kilo 10 mama, miji samaki mama, miji nyama, miji kuku. Sasa sisi wasahaulifu wa dunia tusiojua dunia ikoje, mama ndo ushapika tena. Baby, honey, haya kijikuku hiki hapa. Mwanamume kala kashiba. Ile nafsi ya kukumbuka zamani na maisha ya zamani ushayatoa. Si uko Dar es Salaam.
Unasahau.
Mwenyezi Mungu akuja una bonge moja la usafiri, akili imekuruka.
Ndio.
Kule nyumbani umeacha ndugu zako wanatafuta chakula. Kule nyumbani umeacha ndugu zako hawajui watakula nini, na unajua mazingira ya nyumbani uliotoka, unafanya makusudi.
Sio mazuri.
Unatupa chakula dada, unakisimanga chakula. Nikisema kukisimanga chakula ina maana ni hivi, chakula cha moto unafungulia bomba ule ukoko wa chini, kile ni chakula.
Ni kweli.
Umepakua pakua wali, umetoa wa umeweka kwenye hotpot. Kile chakula cha chini wewe kwenu ulikuwa unakula unashiba tena bila hata maharage.
Kwa ukoko ule.
Na kwenu ulikuwa kukupikwa wali ndugu yangu kama kuna harusi.
Sherehe.
Haya, mbona umebadilika da Kidawa, da Felista, da Tamali? Kisa tuko Dar es Salaam, nyumba ina TV, nyumba ina AC, akili yako imekuruka.
Ndio.
Na kukumbusha tu ndugu yangu, hii dunia. Alafu kile chakula kuna malaika wa chakula.
Ni kweli.
Kweli.
Siku malaika wa chakula akikasirika, utakuwa una fedha, una hela, upo sehemu chakula ukioni.
Be?
Kweli.
Gari limekuharibikia porini, una kila kitu unacho, lakini chakula ukioni, ni malaika wa chakula kashakasirika.
Kwa kweli.
Hebu tukumbuke zamani, tukumbuke maisha yetu. Kile unachokipata kipe stara,
Kweli.
Ndio.
kistiri. Una jijumba kubwa huwezi kumpa mtu, basi kula kwa kiasi.
Kweli.
Basi utakuta mtu ndio kwenye foili mama, michips ya foili limewekwa jichips hapo. Anakula anakuambia jipaja lile limeguswa guswa, limewekwa pembeni.
Limedokolewa tu.
Mama kachumbari ile inavutia, kuna lile jitomato liko pale mbele, kaeka pembeni. Asante.
Lakini vingine vya kununuliwa ndo wanafanyaga hivi.
Subiri, maji unanawa. Kuna mtu yuko pembeni pale ana nauli tu 1000 kupanda dala dala.
Kabisa.
Anatamani zile chips ulizoziacha wewe pale.
Achukue.
Alafu Mwenyezi Mungu bwana anajibu, karama bwana ipo.
Ipo.
Kuna siku unaitafuta pesa wewe unakumbuka yale maisha yote ulikuwa unafanya. Ulikuwa unaenda hoteli nzuri wewe, ulikuwa unamwaga chakula wewe. Kwani ulimbukeni huu tunautoa wapi?
Dunia.
Kisa tu umekuja Dar es Salaam, umepelekwa Arusha, umeenda Mwanza au uko Tanga mjini umetoka Lushoto.
Be?
Tukistiri chakula, tukihifadhi chakula,
Manake
Chakula kweli.
tusiwe na ulimbukeni wa chakula.
unayatupa.
Narudia tena, kuna laana ya chakula. Wale wanaochukua ukoko wa moto chini, unaenda kufungua bomba, eti umeshapekua kwenye hotpot. Siku utakuja ukikumbuka chakula wewe na Prado yako na renji yako na jiwagoni yako, uko sehemu hakuna chakula na pesa unazo kwenye gari.
Israfu hiyo. Israfu. Be.
Oh, karama is real.
Mambo ndo hayo. Kiingereza
Hayo.
Kizungu.
eh?
Uhondo.
Uhondo.
Sasa mimi nawafagia kwenye mashughuli jamani. Yaani mimi nazungumzia tunapoenda katika shughuli mbalimbali. Kuna vile vyakula tunavikuta mezani, zile starter tunaanza nazo.
Tunapunguza njaa.
Tunapunguza njaa kwa wenye uwezo, lakini kuna wengine hatuvikuti.
Njaa.
Lakini baadaye tunaletewa vyakula vile vizito vizito.
Bisi.
Ndio.
Saa ingine tunanyanyuliwa, tunaenda kwenye mabuffet. Si ndio uzungu? Sasa tukienda pale, chukua kile unachoweza kukila. Kama ni upawa mmoja, chukua upawa mmoja. Mwenyewe unajikadiria. Upawa mmoja huu ni kila mimi namaliza, lakini mama utajaza. Utachukua ubwabwa mweupe, utachukua pilau, utachukua nyama za kuku, utachukua nyama za ng'ombe.
Isilafu.
Ukifika pale mezani unadokoa dokoa. Jamani, israfu ile haitakiwi. Kula chakula unachokiweza kukimaliza. Kuna watu huko mitaani jamani hawajui cha kukila kuanzia asubuhi, mchana mpaka jioni, jua linaingia.
Kweli?
Kwa hiyo jamani, tusifanye israfu kwenye chakula. Chakula kina laana.
Mimi nataka niongee na wale wanaotia ukoko maji hapa, matia kaipoza kidogo.
Wepi tena? Kaipoza poza
Ndio.
Sasa mimi naikamatia.
Be?
Wale wanaotia ukoko maji, unakuta sufuria mtu kaipika kilo moja. Kilo moja hiyo hiyo mama chini nusu yote imeungua.
Tika tika.
We uoni ule moto kama mkali?
Nashangaa.
Sawa we mdada wa kazi, ule moto wewe uoni?
Saa nyingine sio mdada wa kazi, hata mama mwenye nyumba.
We mwenyewe mama mtu sasa na kina sisi sasa.
Tena sisi hao.
We ule moto mkali uoni?
Ana mtu utaona saa ngapi ana simu.
Sawa mamangu ana simu
Kuna watu wanapika na simu mkononi.
Ana chati.
mkononi. Mizigo ya hii sasa hivi tuloletewa mzigo wa
Mzigo wa nini?
jiko, majiko ya kisasa. Wewe kwani ukipikia unaambiwa punguza?
Be?
Unaachaje wewe wali unauunguza? Hata chini ukiukwangua ule ukoko kumpa mtu, mtu hawezi kula.
Hautoki.
Mtu mzigo mweusi.
Be?
Kama lami. Mtu anakulaje?
Simu. Hisia simu zile.
Acheni simu kina mama, tupunguze majiko. Mbona hiyo mizigo yetu ya gesi inatoka chakula kizuri?
Tena kitamu kabisa.
Kitamu tu kinatoka na ukoko hamna. Alafu ukitoka pale asubuhi unaenda kuutia maji. Ule ukiutia maji mamangu unavimba ule, ukiupima nusu.
Unavimba.
Jamani wanawake tujirekebishe. Maisha sasa hivi ni magumu, maisha sasa hivi yamebadilika.
Sana sana.
Ndio.
Tusimwage vyakula. Ukoko ukiwa kama haujaungua ungua, kuna wale ndugu zetu wana
We mwenyewe unaweza ukaunywa chai.
Wewe si hutaki umeutosheka, unataka maandazi? Basi mtafute mtu mlowekee na mchuzi mpe mwenzio. Sio mwage.
Ale.
Kwa nini unaenda kuutia maji? Mimi mwenzangu ukiutia maji mbele yangu mimi nakwambia hata sikuachi.
Kabisa.
Unampa neno.
Sikuachi kabisa nakwambia. Kwa sababu sasa maisha magumu, singine tunashinda tumetoka nani?
Maisha yetu tunajua wenyewe.
Uhondo.
Na mama nao wanaolea watoto hao. Hawa asubuhi anaamka anampikia mtoto uji. Mama mtu mzima, Mwenyezi Mungu akujalia umeenda leba miezi 9 tumboni. Unaenda kuukoroga uji, tafikiri unaonyesha watoto watatu. Ukiulizwa nini, Mwenyezi Mungu akujalia hela, mihela, mifedha.
Ukibaki unamwagwa.
Basi wa uji ukibaki si unywe, unakuta kwenye karo uji mama.
Ndembe ndembe.
Uji wa ulezi umekolea nani maziwa, umemwagwa pa jiroli na kusokoka. Unatamani uji ningekunywa mimi nikaongeza nyama nyama.
Utamani urambe.
Basi ndio huyo mtoto apikiwe. Nani wewe nani? We Halima. Yaani ile supu ya mtoto jana kwenye friji imwage ishalala ifai.
Be?
Waimwaga vipi?
Jamani, wape watu.
Wamwaga vipi walaji wapo?
Walaji wapo. Basi nipe mimi dada wa kazi nile nishibe, kwetu hakuna vile vyakula ya Rabi. Basi dada wa kazi tena maskini achimachima tena, sijui ni mwage. Nakwambia ukila hiyo supu imeharibika, shaka kwenye friji wiki nzima. Ukiharisha sikupeleki mimi hospitali. Maskini kasimamiwa mwaga roho ya muuma.
Anamwaga yeye mwenyewe mama kasimama.
Atamani.
Atamani jirola msokoka. Kwa hiyo hata watoto tunawalea, tuwape vitu kwa kiasi. So bakuli linajaa uji wa ulezi, sijui uji wa nini, mpaka unabaki eka eka. Jamani, tustiri chakula.
Na
Tuwe na kiasi.
Tunarudia tena, tuwe na kiasi.
kwa kiasi.
Stara ya chakula ni muhimu. Kuna malaika wa chakula na ndio maana tunapata riski. Siku akikasirika ndugu yangu wewe, Utapatafuta pa kujificha. Na ukiwa na njaa huwezi kufanya chochote.
Huwezi.
Ah, huwezi, unawezaje?
Unawezaje?
Huwezi. Ndio maana tunasema adui yako muombe
Muombe njaa.
Njia njaa.
njaa, japokuwa Mwenyezi Mungu hapendi. Kwa hiyo tustiri chakula, tukihifadhi chakula ni muhimu.
Na pia na tuishi vizuri na hawa madada kazi. Wengine ile nayo kuchukua ile misufuria kwenda kumwaga zile hasira.
Ndio.
Eh. Eh.
Uhondo! Tuishi nao vizuri.
Kwa ile hasira ile.
Mimi mchana umeniambia nichukue viselesi, nimeweka vivi nini, nimekula viwili.
Eh.
Nyie ni usiku mivyakula ko mkeke wa mezani mnalambalamba, yeye afanyeje asubuhi atia kwenye kalo.
Eh. Mnalambalamba tu.
Tuishi vizuri na wasichana kazi. Kwanza mimi nawaogopa wale. Wengine wana hasira, kukulukia hao ni shida.
Eh, anaweza kuondoa kimya kimya.
Na kwanza msichana wa kazi mama yangu ndani ndo ambaye mama wa familia naye. Kwa sababu wewe kutwa nzima haupo.
Kabisa, kabisa.
Jamani tuwakarimu. Tuwakarimu?
Eh, tuwakirimu.
Tuwakirimu.
Uhondo unavyoenda Kariakoo, mtoto wa mwenzio mchukulie chochote. Kuna viatu vya 3500 vile.
Eh. Eh, kwa hiyo ile hasira ile wanamwaga chakula eh.
Vile hasira natia vyote kwenye karo.
Wakati mwingine hasira. Lakini pia na sisi mabosi.
Anaweza ndugu yako akagonga hodi.
Eh.
Ana hapa hamna chakula.
Eh.
Si ushamvuruga.
Umenisikia Kisia?
Eh.
Kisia. Na sisi mabosi tuwe na utaratibu wa kuangalia vyakula kupitia kule kwenye makabati ya chakula.
Eh.
Mchele umebaki shingapi? Huwa shingapi? Umebaki kwa siku ngapi?
Eh.
Sio unakuwa ufuatilii chochote, hujui mafuta yako kiasi gani, unga kwa kiasi gani, ndio vinapika vyakula mpaka vinamwagwa.
Lakini mama T, sasa hapo tunarudi pale pale.
Eh.
Kutokana na hali wengine wanarudi hawezi, kashagonga vitu vyake ataanza
Muda hawana.
Be.
kufunua funua midude ya vitu. Uondo hawezi.
Matajiri, mijihela wanayo.
Matajiri kasharudi kachanganyikiwa na mahesabu yake kwenye
Kisia kwenye kuunga vyombo hapo.
Maji ya goldi.
shagonga vyombo. Unaweza kwenda kufungua plastiki
Huwezi,
Muda
uanze
huwezi.
huna.
kutizama au kilo 5. Wewe moyoni unamwambia wewe kula.
Hauwezi.
Ndo
Eh.
Kama huwezi kula
mwaga tu.
Mwaga.
mwaga tu. Vikiisha unaambie na kuachia hela kwenye meza, wengine
Tutanunua vyengine.
Eh.
hawawezi. Lakini mama T sisi sasa wenye njaa mama, kila kinavotiwa kwenye ungo. Wewe vikombe vingapi hivyo?
Unahesabu vikombe vingapi?
Vikombe vingapi hivyo unahesabu?
Futa, ukipima ufute kisiwa na ushunge.
Ufute. Usiniletee wazimu. Alafu wewe hata majirani wakikwambia tuge, maana kuna majirani nao wanaombaga.
Eh.
Wanaomba mafuta, mchele, kila kitu.
Sasa.
Ai, usiwape.
Lakini mwisho wa yote kuna malaika wa chakula.
Eh.
Tuhifadhi chakula, tustiri chakula, utapata laana ya chakula.
Eh.
Isipokupata wewe mtoto wako miaka hiyo.
Ijayo.
Sasa
Eh.
Malipo hapa hapa
Eh.
karama izirili.
duniani.
Akhera inaenda hesabu tu.
Na sio mpaka ukitaka kumpa mtu kitu mpaka kimeharibika.
Ah ah.
Mamangu kuna watu wako hivyo.
Hata nguo hizi.
Mama ule mkate ule wa selesi ule kidogo una ukijani huku chini, una ukijani ukijani ndio unasikia Kisia Shabani.
Abe, selesi.
We niache.
Njoo uchukue.
Mzigo mama umeweka friji, kumbe wamelizima tangu jana.
Eh.
Wameweka mizigo ya chakula mle. Washaona sasa friji linaanza kutoa harufu.
Eh.
Kisia unaweza kupasha. Mimi ukinikuta kwamba kupasha siwezi.
Chukua.
Unikute.
Mosi una kinahi.
Wengine watachukua tu wanapokea ili kukuheshimisha wewe.
Lakini wengine mwa una kinahi.
Kwa nini umpe kwa
Kisia selesi ishageuka?
huku chini basi eti naye nani?
Ukungu. Au mwingine katoka shamba na magimbi mama na ndizi mpaka zinaoza ndani.
Zinasinyaa.
Supelekea watoto yatima basi ukawape.
Mnakuwa kwa nini tunakuwa kama wauza genge?
Eh.
Kinasie tena Mungu tustiri ya Rabi.
Maana muuza genge ukiona kakuongeza ujue mzigo umesinyaa.
Be.
Tembele linogi, mchicha unogi, nyanya zimetoboka, jamani tutoe kabla vijaharibika.
Hata vitabu vya dini vinasema tutoe sadaka.
Toe.
Ndio maana mnapata shida, mnagonga
Kabla vitu havijaharibika.
Kisia bwana.
magari. Nyumba mnahisi nyumba kama watu wanatembea, kumbe hamtoi sadaka.
Kisia mjinga sana.
Tutoe sadaka jamani.
Mambo ndio hayo jamani, maisha ni magumu.
Eh, jamani, eh.
Kina sisi ndio kina sisi hapa.
Tusifanye israfu kwenye chakula.
Ndo tunarudi tena pale pale.
Kina sisi hao.
Point yetu ikamate.
Eh.
Tusimwage chakula.
Vyakula. Tusifanye israfu kwenye chakula.
Ni dhambi.
Ni dhambi, israfu kwenye chakula ni dhambi.
We mkate umebadilika rangi unaniita.
Eh.
Mbona mara kwanza ulivyokuwa mpya mpya umetoka kiwandani hujanipa? Sio kweli.
Mimi kuna siku moja mpaka nafsi imenisuta. Nimekula nimeshiba chips, kumebaki jikuku kidogo. Wenzangu wameacha mikuku, nikasema jamani, hichi kikuku si nilikuwa nakitafutaga kijijini kwetu kule.
Eh, ukakusanya.
Basi nikajilazimisha, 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 nikakimalizia, nikapiga na maji.
Eh.
Nikasema Mwenyezi Mungu naomba unipe riziki nyingine.
Eh.
Kwa sababu najua kuna kesho, sijui kesho yangu.
Kabisa, kabisa.
Alafu yani ndugu zangu mimi nataka unajua kuna watu wengine wametoka kwenye maisha.
Kisia mbona
Mimi nimetoka kwenye maisha magumu.
Ndio maisha yetu.
Maisha magumu. Wewe usharudi, mimi kipindi kile unarudi shule unaambiwa washa moto.
Huoni kama mtu umechanganyikiwa, utaelewa nini sasa huko?
Na hujui kunapikwa nini? Na hujui kunapikwa nini?
Huwezi kuelewa kwamba ni maisha magumu. Sasa hivi mimi ninavyokitafuta mwenyewe.
Ndio unajua.
Yaani sasa hivi ndo najua sasa ninavyokitafuta mwenyewe. Mimi kwangu ukuti sufuria imelowekwa inachenga hata mbili.
Unaitwa wapi?
Kuleni uishe.
Na ukimwaga kwenye mkeka ukoteni mle.
Na ubalance moto. Sitaki ukoko mimi. Ukoko kwangu sitaki. Na balance moto wangu. Moto pa na upunguza. Mama tunachelewa, naambia vumilieni. Kesho utakuwa uishe huu.
Tusimwage chakula.
Mimoto ana balance mamangu nimeongea.
Una balance moto Kisia. Hata kama una bando lako unazima kwanza.
Subiri kwanza.
Kuchati kupo lakini una balance moto.
Kuchati kupo na balance moto. Jamani tu balance moto.
Tusimwage ukoko.
Tumwage ukoko.
Na mashughulini uko tukila jamani, tusiweke masinia yanajaa mpaka tunamwaga.
Ukoko ule.
Au tusichukue chakula ambacho hatuwezi kukimaliza.
Sio sawa.
Sio sawa.
Kweli maneno ndio hayo.
Jamani tunarudia tena, maana yake tulikuwa tumekamatia, tunarudia tena. Kama chakula hukiwezi kukimaliza, kwanza usichukue kingi, na chakula kikibaki, kuna wanyama wanatuzunguka katika jamii zetu, tuna mambwa, tuna mapaka, tuna bata, tuna kuku, tuna kunguru wanapiga piga kelele juu.
Msisitizo.
Ukimwaga chakula pale wakipata riziki wanakushukuru. Kuna lugha zile za wanyama wanashukuru, lakini si wenyewe hatujui. Lakini wakishapata riziki ile wanatushukuru wanyama, huwezi kujua. Kwa hiyo jamani, msimwage chakula, ni israfu. Mimi napenda kusema Kiarabu ni israfu. Tusimwage chakula, bora tuwape wanyama watatushukuru.
Na kingine mamangu, tunawapa shida wale tunawabebesha mizigo kupeleka huko kwenda kumwaga, wanachuluzikiwa mashati yote yanachafuka.
Wale wa kupeleka dampo. Na hilo nalo neno.
Tunawapa shida wale makaka wa watu.
Ni kweli.
Mzigo mama unachuja, mzigo ushajaa.
Mimi namaliza tu kwa kusema jamani, kwenye chakula kuna malaika wa chakula. Utakuja kuomba maombi usiku wa manane bure, kufunga ujipatie shida, kumbe ulimwaga chakula cha moto na kuna mtu nyumba ya pili anakitafuta kile chakula, utapata laana ya chakula. Utakuja kusema sipati riski, napoteza pesa kila kitu, kila siku nimerogwa, kumbe hujarogwa, kile
Nimelogwa.
Nyumba inachuma ulete.
chakula ndio kimekupiga shot.
Weka kamera uweke kumbukumbu.
Hii ni uhondo. 7 toa 9 utajaza mwenyewe, si utakopa, si utafanyaje? Si tuko hapa bwana, hii ni katikati ya koko. Tunaelimisha, tunaburudisha. Leo tuna mgeni wetu mahususi kabisa anaitwa Sofia. Mimi naitwa Majejei, sahani ya dongo mwenyewe nachakana kuzeeka na maua yangu, na hii sio sahani ya mchakura chini. Hii ni sahani ya thamani kabisa ya Dina Marios TV. Likipita juu tunalidaka, likidondoka chini.
Twaliokota.
Twaliokota.
Na siko peke yangu.
Huku twaliokota jamani, mimi naitwa MC Mama Tariki, mic moja, swaga tofauti, niite somo watoto wa mjini.
Naam.
Mimi naitwa Kisia Shabani, jitu mtumba, jitu la kale. Tupo hapa leo. Na Sofia.
Mambo
Mambo yako
Lele lele.
lele lele.
hivi.
Sofia karibu.
Asante.
Mbona umepooza bwana? Sijakuzoea hivi.
Okay, mi naitwa Sofia.
Naam.
Kwa watu ambao wanifahamu, mimi naitwa Lichant.
Be?
Mnaelewa maana ya Lichant?
Hapana.
Lishanti.
Mimi sielewi.
Hebu tutafsirie.
Kwanza muonekano wangu je, mnauonaje?
Uko vere.
Mashallah, uko vizuri.
Mashallah.
Ndio maana ya Lichant. Yaani ukiniona tu afu unaogopa.
Kweli.
Unatakiwa uogope. Nyie hamjaniogopa.
Tumekuogopa.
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 Haya, niko hapa kuwapikia mapishi lele lele. Sema mapishi lele lele.
Mapishi lele lele.
Mapishi lele lele tunayo leo kazi.
Sijasikia jamani, sema mapishi lele lele.
Mapishi lele lele.
Mapishi lele lele leo kwa Sofia.
Leo kazi, leo kazi.
Uhondo!
Uhondo!
Leo kuna mapishi lele
Sofia.
Leo mpishi tunaye.
lele.
Sofia naona kama amekuwa mwenyeji Manake Sofia na kama atu overtake vile.
Mpishi tunaye.
Sofia, hatujakukaribisha bado.
Mm.
Mimi nataka nikukaribishe lakini sasa naona au umetupiga
Mm.
Kasikia raha kuwa
kanzu.
Piga kanzu.
uhondoni.
Sofia bwana, tuna maswali mengi leo.
Mm.
Mimi Mama JJ na maswali yangu, Mama Tariki na maswali yake, Jitu Mtumba na maswali yake.
Ndio. Mhm.
Lakini mimi maswali yangu yamejikita katika jua kali.
Sawa.
Mimi nakufuatilia sana mule katika jua kali.
Ndio.
Sofia, nakuona mule umekuwa kuna uhusika ambao umeuvaa ni wa kiroho mbaya sana.
Mm. Ndio.
Kwa sababu unapokuwa na mume wako alafu ukawa na mchepuko, alafu ule mchepuko ukuja kukupa ujauzito, alafu ule ujauzito ukauchukua ukampeleka kwa mume wako, ni ujasiri wa hali ya juu.
Mm. Mhm. Ndio. Ndio. Sana.
Ile sini wewe uliipokeaje ile?
Kwanza nataka niwaambie ukweli alafu mchungu. Ukweli alafu
Mchungu.
Mchungu.
wanaume wengi wa Kitanzania wanalea watoto ambao sio damu yao.
Ndio.
Be?
Ukweli au uongo?
Ala.
Ndio atuambia hivyo.
Ndio nawaambia.
Mama Jaijai, mbona kama unaogopa?
Nimepigwa na mshangao kwa sababu hiyo ni kesi ya jinai hiyo.
Atuambie siri hiyo.
Basi full stop, kipindi ni cha kwangu, si ndio?
Ndio.
Mmeniita hapa, kipindi ni cha kwangu. Ndio nawaeleza kwamba wanaume wengi wa Kitanzania wanalea watoto ambao sio wa kwao.
Ndio.
Kwa sababu mimi kule jua kali nimeolewa, si ndio? Niko na mume wangu Idi. Tuko lele lele. Lakini nina mchepuko. Ana six pack.
Umeona kazi?
Yuko hivi. Yuko juu juu.
Mambo ya mazoezi.
Alafu kaeka na mimba. Sio unaelewa?
Tunaelewa.
Nampenda mchepuko kuliko mume wangu. Uongo kweli?
Kweli.
Si mnafuatilia jua kali nyinyi?
Kweli.
Tunafuatilia, sio maana likaja hilo swali.
Twafuatilia.
Sofia, kwa maana hiyo sasa wanataka kutuaminisha wanaume wengi majumbani hawajui mahaba.
Mimi mume wangu amekaa kama eleweki, anaenda kama anarudi. Je, muone Idi?
Be?
Yaani anaenda kama anarudi. Yaani yule Idi mkimuona, mimi hata mwenyewe anivutii, lakini yule bwana wa nje jamani ananikosha vipi?
Be?
We.
Ehe, ndio maana nikambebea mimba yule Peter. Kwa hiyo yule Peter nampenda na mimba ndio kama hiyo mnaiona, na naenda kumzalia. Na mume hajui, mimi anajua ni ya
Be?
Naona na ziwa limejaa hapo.
kwake. Ni mimba.
Be? Kazi.
Bwana Pita kapita kabisa.
Kapita kabisa, kapita
Kapita na kila kitu.
Kapita
kabisa.
Lakini handsome boy.
kabisa, hajagonga hata hodi. Kidali wanaita.
Vizuri.
Kajazia. Wewe upendi alijazia?
Twapenda.
Ndio.
Jiko alijua, lakini kwa bwana Peter wapika, maana hatujai kuona wapika jiko alijua.
Jiko nalijua na ndio maana nimeolewa.
Be?
Tumekuwekea jiko hapo.
Karibu.
Nataka utupikie leo, ukuta watupa mastori huko atupikia.
Okay. Leo naona kuna matembele hapa.
Ndio leo tupike tembele.
Leo ndio siku ambayo nitaonesha kwa nini Peter alikuja kwangu.
Jitembele hilo.
Be? So bwana Idi.
So bwana Idi tena.
Peter. Huyo Idi mwache.
Kwa hiyo napita naye anapikiwa pia.
Ehe, nampikia ndio. Kwa hiyo nitawapikia, alafu mtakula, alafu mtaelewa.
Ndio.
Si ndio?
Tutafanya tathmini.
Ndio. Leo kazi tunayo.
Na washie jiko hapa.
Washa jiko.
Tuashie dada. Utamu wa Peter.
So Idi tena.
Kapita kabisa.
Pira. Wambao wa pili ndo afaidi sana.
Idi ni Idi tena mamangu sikae kwa pembeni.
Shambua aenda kama arudi, enda kama arudi.
Aeleweki.
Kumbe unajua kuwasha jiko shoga yangu.
Najua, kwani sijui hiyo vipi?
Anajua.
Haya.
Haya, tuendelee na story.
Ehe.
Haya.
Haya
Naanza kuweka mafuta.
Be.
Ndio twayaona.
Sawa. Weka mafuta hapa.
Futa lawekwa.
Na kama mnavyojua matembele yanahitaji mafuta.
Be.
Tembele inahitaji mafuta. Mapishi kanifundisha dada yangu GSM.
Be.
Mnajua GSM ni nani?
Tuambia tujui.
Shishi Food.
We!
Be.
Basi leo twajiramba leo.
Leo tutajiramba.
Mapishi nawapikia Shishi Food.
Uondo!
Leo leo lele lele.
Kula kujigaragaza.
Kula kujigaragaza kama ndo shishi.
Tembele mama tulia.
Ili pishi ningeliita Sofia Jua Kali.
Be.
Lakini ili pishi kwa sababu nilimwona dada yangu Shishi Food anapika, nalipika hapa.
Asante.
Mafuta sasa kurukaruka. Wacha.
Kazi leo.
Swala lenu si mle au msijali kuhusu mafuta kuiva au hajaiva.
Ndio. Wala kurukaruka.
Hapa tumeweka vitunguu, karoti na hoho.
Be.
Asante.
Si ndio?
Ndio.
Tunakoroga.
Ulisi wa dada huo Shilole.
Shishi Food huyo. Kwa kifupi leo tuko Shishi Food.
Kitambaa hicho, Sofi, kitambaa hicho.
Kitambaa hicho hapo kia.
Mimi nashika tu.
Mikono ina Sofi.
Utababuka.
Sibabuki. Mimi ni mwanamke na ngai.
Ngozi laini hiyo dada.
Ngozi laini hiyo, kuna kitambara tumekuwekea hapo, shika.
Kuna kitambaa hapo kipo, chukua.
Sijali, mimi ni mwanamke na ngai.
Kazi leo.
Tunakoroga.
Haya.
Naona.
Okay.
Kwa hiyo sasa mahaba yakamia kwa yule bwana wa nje yule.
Mama matamu, nje kutamu bwana.
Be?
Acha.
Kazi. Lakini hapo hapo na rafiki yako anaitwa Dalali Maneno.
Ndio.
Hivi rafiki yule wewe unambebaje? Maana mimi naona
Hapo. Rafiki yule kichefuchefu jamani.
Nifunike kombe mwanaharamu apite.
Huku sija ukaunguza.
Siunguzi, najielewa.
Sawa.
Sawa.
Yule kichefuchefu yule Dali Maneno jamani.
Ndio nakuuliza unambebaje yule?
Astaghfirullah alazim. Yule Dali Maneno kuna muda yuko kama anakuja, alafu kuna muda kama anakataa.
Kama anakata fulani.
Lakini ndo nampenda.
Ndio shoga yako.
BFF, unajua mambo ya BFF. Hivi mnaelewa mambo ya BFF nyinyi?
Ndio.
Unaelewa?
Lakini mbona hana kaba ya roho?
Mimi hata sielewi jamani.
Manake hana kifua cha kukuhifadhia mambo yako, Sofi.
Naomba niwaelezee. Unajua ukiwa unapika tembele, vitu havitakiwi kuiva sana, si unaelewa?
Ndio. Sawa, sawa.
Vinatoka kama vile vibichi hivi, kama vinataka kuiva, si unaelewa eh?
Leo. Leo, leo.
Asameka muongo. Leo.
Ni leo.
Nyanya ziko
Leo ni leo.
Tutauona mpambano.
Tutauona mpambano.
Kumbe si uongo.
utizama huko sije
Angalia huko, angalia huko, angalia huko. Jamani, jamani.
Msijali.
Leo ni leo jamani hapa.
Leo leo.
Leo ni leo.
Uhakika wa kula upo.
Leo mpishi tunaye.
Na tunatamba naye.
Tuko lele lele ninavyowaambia.
Mimi naomba achukue kitambaa pale.
Wamwonea huruma.
Hapana.
Namuonea huruma ngozi hiyo naionaje?
Mimi kipindi naenda kujifunza pale Shishi Food, dada yangu Shishi aliniambia kwamba
Sikiliza
Usijali mote.
mwanamke haungui.
Be?
Ala.
Iko hivi, si mnaona?
Ah, Sofia, Sofia utaungua.
Umetisha.
Siungui.
Ngoja nikupepee kidogo, umetisha, eh?
Sipepe mie.
Kazi.
Ehe, sasa hapa tunaeka nyanya.
Hizi hapa, hizi hapa.
Sawa.
Hizi ni nyanya.
Kwa kizungu tomato.
Huku tukichanganya, hiyo tomato utaijua mwenyewe. Hapa tunaweka nyanya pamoja na pilipili.
Pilipili.
Ehe, tunaweka.
Mambo ya kulelelele.
Mnaanza kusikia harufu au msikia harufu?
Tunaisikia, tunaisikia Sofia.
Twasikia.
Okay.
Ehe, dalali maneno.
Ehe, yule ana kifua.
Hana kifua cha kuhifadhi mambo yako. Kwa nini?
Kuna muda kama ananigeuka nina kumwambia mwanaume wangu maneno mabaya, mara aseme hivi, lakini mimi sijali ninavyowaambia. Yaani mimi tunafunika ili ule mvuke, nyanya ziive.
Be.
Sawa. Sawa, leo mapishi tunayo.
Leo kazi ipo.
Leo kazi ipo. Lakini huku twalisubiri tembele.
Haya tuendelee.
Kuna maisha yako ya kawaida unayo Sofia wewe.
Ndio.
Huko unakoishi, maisha yako tangu uzaliwe, ukuaji wako. Hivi kwanza shemeji yupi Shemelo? Shemeji mshikadau.
Sasa hapo tumetoka jua kali.
Tumetoka jua kali, maisha yake ya kawaida. Shemeji yupo?
Twende sasa.
Shemshem, shemdali. Anayehudumia nywele, lipustiki.
Sasa kabla mjaendelea na story, nilisahau kuweka chumvi.
Ndio.
Yeye niweke chumvi.
Kumbukumbu zimerudi.
Lazima. Ukiwa na miliki mwanaume, wanaume wawili lazima wana kumbukumbu.
Ndio.
Be.
Kweli.
Ehe, hapa tunaweka chumvi, sawa eh?
Kazi.
Asante.
Ehe, tunaweka chumvi.
Chumvi ya tembele hiyo.
Ili unajua tembele inahitaji kwamba liwe kama limebabuka.
Leo kama limelewa hivi.
Lazima unajua tembele kama limechachuka hivi. Ehe, kama embe lile ambalo wenyewe mimba wanakula.
Be.
Haya, sawa. Wakati tembele linaendelea, mimi narudia kwenye swali langu. Kwenye tukitoka jua kali sasa, kuna yale maisha yako ya kawaida.
Ndio.
Mtaani huko, majumbani. Kwanza shemeji yupo ambaye analipia hiyo lipstiki, nywele kutoka nje inakuja, anajua ufanye nini huko, kazi zako zinaendelea. Shemela yupo, shemeji kipenda cha roho. Maisha ya kweli kweli sasa, sio ya jua kali.
Maisha kweli haya.
Abe.
Maisha
Maisha ya ukweli ukweli, sio ya jua kali. Anayekupenda yupo na anakuhudumia. Mbona kama tembele
Anaonyesha pete.
Dada umechumbiwa? Kameramani, angalia pete hiyo.
kama
Ni kwa vitendo.
Kwa vitendo, kwa hiyo umechumbiwa.
jibu tosha.
Au yupo.
Hasemi.
Mwambieni kameramani wenu.
Kameramani zoom, zoom, zoom.
Tuzoom spalo
Na gharama ya hiyo pete kwanza tuianze.
Milioni 50.
Ilipanda ndege.
Be?
milioni
Milioni ngapi?
50.
Milioni 50.
Inakulisha wewe miaka mingapi?
Kwa maisha yangu ya kijijini ya kokota kota korosho.
Kazi.
Basi nyamaza.
Miaka ni mingi, ushanielewa hapo.
Nakuelewa, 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 nakuelewa.
Kwa hiyo kwa kifupi shemeji kachumbia. Mbona kimya kimya hatujaona?
Kwa kifupi niko booking. Huku tuendelee kugeuza nyanya yangu isiungue. Si mnaelewa tena?
huku
Ndio.
Alafu siungui, hamjashtukia kama siungui.
tunaendelea jamani.
Au ngui.
Ungui! Unasikia una nini mikono yako?
Inashika hivi.
Mwanamke
Mwanamke na
Mwanamke
jiko, mwanamke
ngai.
jiko, unajua wale ambao hawakai sana jikoni ndo wanaogopa moto.
jiko.
Haya,
Mwanaogopa moto.
Ndio.
tunarudi kwenye pete. Mlivishana uchochoroni au familia inajua?
Sisi bwana tulipovalishana hii pete Mungu ndo anayejua. Mimi na Mungu na shetani na malaika tunajua.
Kwa hiyo mlikuwa wenyewe tu.
Mimi sielewi. Kwa kifupi waliokuwepo wasiokuwepo, ila mimi ndo tunajua bibi na huyo.
Huyo bwana
Ila niko in love.
Uko in love.
kwenye
Unaona ngozi. Mwanamke akiwa in love unaona ngozi.
ngozi, kwanza mimi nataka nimsifie, upo vizuri
Ndio.
Mashallah.
mashallah, unavyoonekana kule na muonekano wa live uko vizuri, maana mwingine anaonekana kule
Hayuko tofauti.
Nimeglow.
au umemalizia. Kwenye maisha ya kistar, maisha ya kistar mjini kuna changamoto zake.
Ndio.
Ni changamoto gani ambazo zinakusumbua?
Changamoto. Unajua Mwanzo wa kipindi nilisema mimi ni Lichian, right?
Ndio.
So vijana wengi vitoto wanasema vitoto vya 2000 DM ni nyingi sana.
Vibenteni.
Zinajaa.
Wanaamini kwamba Rich Auntie naweza
Kumhudumia.
kuwahudumia, wakati kwamba mimi jimbo lina
Lina mwenyewe.
Lina mwenyewe.
Mwenyewe, mwenye pete yake hiyo.
Jamani, mnaofatafata huko DM, jimbo lina mwenyewe.
afu hawa wadogo zangu nataka niwashauri kitu, maana mimi pia ni age go. Ehe, mimi ni age go.
Sio sana.
Kwa hiyo watu ambao wanifahamu mimi ni yule Neema wa 20%. Yule Neema wa 20% mpaka sasa hivi unajua ni miaka mingapi? Miaka mingi sana, si ndio?
Sana.
So wadogo zangu naomba mniheshimu mimi dada yenu kwamba age go. Nina watoto pia jamani. Mimi siwezi kulea mtu mzima ambaye nimekutana naye ukubwani na mtoto niliyemzaa jamani, sitoweza.
Haiwezekani.
Umejaliwa watoto wangapi?
Nashukuru Mwenyezi Mungu na watoto wawili tena vidume.
Vyote vidume. Mashallah, hongera.
Ah, wote watoto wa kiume.
Hongera.
Sawa.
Nje ya maisha yako.
Nyanya yetu inaelekea kuiva ili tuweke matembele.
Sawa.
Ndio.
Sawa.
Msijali leo mtakula mpaka mtaenda kuhadisia ukoo wenu.
Ah, kwa kweli leo tuko na Sofia jamani, wa jua kali.
Haya. Wa jua kali.
Sasa unajua kuna yale maisha, mimi narudi kule maisha yetu kutoka jua kali, maisha yetu ya mtaani.
Ndio.
Kuna mashoga, mashosti, udugu, BFF.
Naweza nikalia mimi we.
Usilie,
Usilie, usilie, usilie.
Ukiongea habari za mashoga nachanganyikiwa mimi
usilie.
Usilie,
jamani.
Ushawahi kupigwa tukio na shoga?
usilie.
Naomba niwahadisie jambo.
Hebu tuhadisie.
Sawa.
Mimi nilikuwa nyumba ya kupanga.
Huko huko kwanza huko.
Huku huku tunapika.
Nakumbuka nilikuwa nyumba ya kupanga.
Ehe.
Hiyo nyumba ya kupanga nakumbuka ilikuwa Sinza Moja.
Ndio.
Niko mimi nakaa na familia yangu. Kuna mkaka mzuri wanaita handsome boy.
Mjini.
Nikawa nampenda. Unajua ile mambo ukiwa na shoga eh? Unaambia shoga yangu mimi nampenda ule kaka. Lakini
Ndio.
Unamwelezea.
siwezi kumwambia, si unajua wanawake hatuwezi kusema. Nikawa namwambia shoga yangu mimi nampenda ule kaka, lakini siwezi kumwambia.
Kweli.
Shoga yangu akaniambia jitweke kimasomaso. Nikamwambia mimi siwezi.
Maso maso
Jilipue.
So mwanangu
Siwezi.
mwanangu simuone, maso mwanangu simuone.
usimuone maso, mwanangu usimuone.
Nikamwambia siwezi kumwambia, ila nikimuona chumba hiki hapa, maisha uswahilini sinajua. Chumba hiki hapa, yeye yuko hapa, akitoka naenda zake chuo, yule kaka akitoka tu ananukia jamani, mashallah jamani, yule kaka jamani alikuwa ananukia.
Ayo.
Uhondo!
Minukio ikakuvuruga minukio.
Lakini historia ya zamani sasa hivi.
Naomba tuweke matembele kwanza
Tuweke
Sawa.
Hayo huko, hayo huko ubavuni kwako hayo.
matembele.
hapa. Sasa nyanya yetu ishaiva, tunaweka matembele.
Ndio. Ehe.
Ehe, mkono wangu ni msafi, nimeuosha,
Au umenawa,
Rich auntie huyo.
nimenawa jamani.
umenawa. Umenawa.
Bismillah.
Rich auntie huyo.
Bismillah.
Lichi.
Tunaweka tembele letu, na kumbukeni sijashika kitambaa kwamba mimi navumilia kuungua
Lichi hanti.
Yaani wewe umefundwa sio
hata kama naungua.
Yaani wewe uogopi jiko.
msungo.
Sio kama siungui, sio kama siungui, naungua, ila najikaza.
Ndio. Kwa kweli.
Tumeweka matembele.
Sasa hapo unaweza ukashika kitambaa sasa ukashikia mikono ishapata moto.
Hapana, lazima nijifanye ili hata kama mwanaume wangu alinivisha pete anione kwamba mimi ni mpishi.
Mpishi.
Pishi mzuri.
Jamani. Tunayafunika kwanza kidogo yapate ule mvuke mvuke.
Yalewe, yapate kulewa, mvuke mvuke.
Si mnaelewa tena.
Hatupunguze moto eh?
Moto ni mkali eh?
Tupunguze kidogo.
Punguza kidogo.
Okay, sawa.
Ehe.
Tunaendelea. Nikamwambia shogangu mimi nampenda yule baba. Akaniambia basi mimi nitaenda kumwambia shogangu usiumie. Najisikia pressure jamani, najisikia.
Ndio. Usilie.
Nikamwambia shogangu kama yule bwana, maana najisikia pressure kila nikimwona moyo wangu unadunda.
Mwa unaruka matwari.
Shogangu sijui alienda kumwambia nini, mimi sielewi. Kila nikimuuliza shoga yangu, yule bwana anasemaje? Ah, subiri. Ah, shoga yangu alikuwa anakuja. Yule bwana anasemaje? Ah, subiri. Yule rafiki yangu sijui niligombana naye kitu gani? Kuna jambo tuligombana.
Mlikuwa kama binadamu.
Kama kibinadamu, sio binadamu tena, mkiwa ma BFF tukagombana.
Ndio, lazima mkwaruzane.
Kama wiki hizi, wiki ya kwanza, wiki ya pili.
Mbili.
Siku hiyo natoka naenda kwenye mambo yangu. Hivi watu mbona kama shoga yangu kwenye mlango wa huyu mjirani yangu ambaye nampenda.
Oh.
Huyu ni shoga yangu. Na vijua viatu vyake vinakuwaga akivaa kiatu ile sole mpaka iwe
Imeisha.
Isagike.
najua. Afu kama lile gamba la kule kukanyagia kama limetoka lile, sio unajua?
Ndio viatu vyake vilivyo.
Najua sole yake na anapenda kuvaa viatu. Sasa yani najua mpaka kiishe ndo ananunua. Mimi nikaenda kumwambia mtu mwingine, sasa jamani, mbona kama shoga yangu simu, mbona kama nimeona viatu vyake?
Au alivisahau. Akaambia basi ukirudi. Wakati wa kurudi nimeingia ndani na vipi viatu bado vipo.
Bado vipo.
Nimeingia ndani naoga natoka. Nivaa nguo nikanunua chips. Wewe tena watoto wa 1000. Mimi wewe mtoto wa 2000 samahani nimheshimu pia.
Kabisa.
Umenielewa? La haula la kwata. Yule bibi anatoka na bwana. Yule bwana ambaye nilimwambia mimi shoga yangu
Handsome boy.
Mimi nampenda.
kwamba nampenda.
Nampenda.
Wametoka wameshikana mikono. Yule bibi anisalimii, aviungui. Sijui umeelewa?
Na ashiki kitambaa jamani.
Ah, we huyu jiko.
Sishiki.
Sofia shika.
Na kwa hivi kwa vinaungua shoga yangu. Sime tu uongo.
Shika kitambaa bwana.
Hapana, najikaza. Huyo bwana anataka kunioa, nataka asemeje?
Uhondo!
Bwana inabidi ajionee mapishi.
Mwali mwaliko huyo.
Mapishi tunayo,
Na
Na tunatambaa
tunatamba nayo.
tunatamba nayo.
nayo.
Najifunza kwa shishi.
Hicho kitambaa kwani kiko wapi cha kushikia?
Hicho hapo, hicho hapo.
Acha tu nijishike, lakini bibi yangu atakuwa ameona nimejikaza. Au sijajikaza hivi?
Umeweza, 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 umeweza.
Umejikaza, umeweza, umeweza.
Sasa hapa
Umeweza.
Umeweza bila vita.
Bila vita.
tunalichanganya nini? Tunalichanganya tembele. Tembele bila kuchanganyikiwa
Lichanganye liingie.
Au tupunguze tena moto.
alichanganyiki. Mbona moto
Kashapunguza.
Kashapunguza,
Tushapunguza mara ya pili.
nimechanganya?
kashapunguza. Lichanganyikana na nyanya na kila kitu.
Sio mchezo.
Unaona wameshikana mikono ndio wanatoka. Au mpaka umalize hapo. Manake maneno magumu hayo.
Subirieni kidogo maana ile tembele kama linataka
Tembele linageuzwa.
Kama tumemtonesha roho yake.
Tembele hapo linachanganywa
Tembele.
mimi najisikia au nilie.
Hayo machozi
Ah!
tayari umechumbiwa.
atamwagikia huko. Tushachimbiwa pete ya milioni 50.
Chumbiwa unalia nini sasa?
Okay, sawa. Ngoja kwanza niigeuze ile tembele.
Usilie.
Kwani wako naye? Sio ishaachana.
Hapana. Basi mbele linageuzwa.
Niacheni tembele. Hii tembele linageuza kama nani ile, kama vile unavyokanda unga wa ngano ukitaka kupika chapati. Nivumilie maana tembele langu nataka lilainike.
Sawa.
Umeona sasa?
Ndio.
Namuona yule bwana anatoka. Bwana yule kamshika shoga yangu, afu shoga yangu kanikata jicho.
Kakunyali.
Miaka hiyo.
Afu kanipandisha kanishusha.
50 kweusi.
Hapo Kisia anataka kuzungumza kilichotokea humo ndani.
Kanipandisha kanishusha.
Ala tasmini
Kisia
La tasmini.
Kisia.
anataka kuzungumza kilichotokea.
Maana yake shoga yako sasa ile shoka shaimaliza.
Yaani kaishamaliza shoga. Nikamwangalia shoga yangu, afu shoga yangu hatuwezi kuzima.
Tusije tukazima.
Mimi ni
Jiko limezimika hili.
Kweli limezima.
Hapana, linafanya kazi.
Sema kwa mbali sana.
Jiko limezima.
Lilizima.
Tumezima, sio mbaya.
Sio mbaya, ni
Mimi unajua mimi situmiagi
Wanasema kazi na
mazungumzo.
majiko haya.
dawa, kazi na dawa.
Ah, wewe utumii
Mazungumzo.
Matangazo haya.
majiko haya.
Mazungumzo yalikuwa makali.
Alafu pia mimi haya sio majiko yangu.
Ndio.
Natumiaga jiko la kusimama.
Ndio. Rahma.
Umeona sasa? Kwa hiyo sasa akanikata jicho.
Akaukata jicho.
Nikasema mbona shoga yangu huyu tumegombana, leo yuko kwa bwana wangu.
Udugu wako huyo.
Wewe tena bwana wako.
Ambao nilimwambia yule ni crush wangu, maana yule alikuwa ni crush, si ndio eh?
Crush.
Ukiwa unamtaka mtu si ni crush au nini? Mbona mimi jamani mnajua Kiingereza.
Ndio, ndio hivyo hivyo.
Ndio hivyo hivyo.
Ndio hivyo hivyo.
Jamani hapa tunakamua ndimu eh?
Mwenyewe nimesoma makelele.
Hii ni ndimu. Tembele bila ndimu hii.
Haichachuki.
Hainogi. Lazima ifanye.
Kwa hapa mikono yangu ni misafi nilinawa.
Ulinawa tumethibitisha.
Ulinawe.
Mashahidi mpo, si ndio eh?
Ndio.
Kwa hapa nakamua ndimu yangu.
Eh.
Ndimu ya kwanza. Mimi napenda kuweka ndimu yote ili
Ndio.
Sawa.
mchanganyikiwe na maisha. Kama uchanganyikiwe na maisha yako na kuja kukuchanganya na pishi langu.
Na hivi Kisia mjamzito mimba changa linamfai.
Alifai weka mua yote.
Leo linamfai.
Kwa hapa naweka kwenye tembele langu na tembele langu liko ukingoni. Yaani kiweka ndimu linakuwa ukingoni. Kwa hiyo hapa Waswahili tunafanyaga hivi au si?
Ili mbegu zile tumba zile zisi.
Isiingie.
Hata ukikutana nayo kwa bahati mbaya sio shida.
Dawa ya tumbo.
Datu. Hapa nimeweka tembe, nimeweka limao, ni limao ndimu hii.
Ndimu. Hii limao
Limao.
Limao, humo humo.
ndo jamii hiyo hiyo.
Imebaki.
Jamii ndo hiyo hiyo.
Nikumbushe nipoishia.
Alikukata jicho.
Tena ukasema.
Alikunyali kwa kifupi.
Alikunyali kwamba mimi kazi nishaimaliza.
Ndio. Sawa, subirieni kwanza.
Wewe moto sio unafanya kitu.
Msijali, msijali.
Sawa.
Chakula mtakula hata kama ni kichungu. Sawa eh?
Tutakula.
Kikubwa mmeshiba au sio?
Sawa.
Na bwanangu ndo anapenda hivyo hivyo.
Maana
Umeona?
ndio.
Yule bwana
Unazingatia usafi, nimekupenda. Sasa unanawa.
yule bwana, yule bibi akanikata jicho. Kunikata jicho yule bwana mimi ndo sielewi jamani, mkaka ana weusi.
Lakini si wakati huo hujamwambia chochote, yeye hajui.
Sijamwambia ana weusi wa kuteleza.
Kama nyoka.
Kama Sam.
Yeye
Na spalo.
Mama JJ yeye hajamwambia. Lakini alimwambia shoga yake.
Hebu jamani, njoni mwangalie hili tembele langu, nahisi kuchanganyikiwa. Njoni mwangalie tembele jamani.
Hatari, hatari, hatari.
Tembele linavutia livutia.
Linavutia.
Linavutia, linavutia.
Ehe.
Na hilo litakuwa lishaiva hilo.
Bado kidogo.
Sawa.
Mimi ndo mpishi.
Be.
Mimi ndo mpishi. Naomba nilionje.
Aonja.
Sasa umeonja nyanya tembele hapo.
Alikuwa sikiza ladha kwanza.
Astaghfirullah lazim.
Be.
Mimi napika
Sana.
Tembele linaungua. Hele.
Kama lishaiva.
Hili limeiva.
Basi tulitegue sufuria ya ugali.
Tulitegue.
Kuna kupika ugali.
Na uliniambia unajua kweli kuupika.
Tembele limenyoka, tembele limepikwa na likaeleweka.
Mashallah, hongera.
Naweka tembele chini.
Mume hajakosea.
Hajakosea.
Hajakosea kuchumbia.
Hela yake milioni 50 haijaenda bure.
Haijaenda.
Sawa? Hili ni sufuria langu. Kumbe kuna sufuria la ugali kwa. Leo mnakula ugali, tembele na utumbo, si ndio? Hapa tumeweka maji ya ugali na Waswahili tunaanza kukoroga unga kwanza, si ndio? Maana mimi huwa sisubiri maji mpaka yapate moto. Kwa sababu yanatokea ile mabuja mabuja.
Yaani unaiva nayo.
Mpishi wetu wa leo.
Haya, tunaweza tukaendelea sasa.
Pale ulipoishia kwenye kile kistori sasa cha ule shoga yako jirani.
Ehe. Kwa hiyo nilivyomuona yule shoga yangu kama kaanzisha mahusiano na yule bwana ambaye mimi ni crush. Crush anauma. Crush anauma.
Kwa sababu yeye hajui kitu.
Na crush hajui kama mimi nampenda. Hata nikimuonesha hisia kama vile Kama elewi kwa sababu anajua mimi ni mwanae pia.
kujibebisha bebisha.
Unaelewa? Lakini ikaishia hivyo, tulikuwa pale tulikuwa si za kijiweni. Kaishia hivyo nani alifanya? Crush. Akahama.
Na yule shoga yako
ukumfuata sasa mle ndani
Na yule shoga mpaka leo ninapokuambia mimi nina kisasi kibaya.
Ngoja kwanza, unajua uliona viatu.
Niliona viatu na nilivyokuwa natoka asubuhi. Wakati wa kurudi nikamkuta yule shoga pia bado yupo. Wakati wa kutoka nikawa nawaona wanatoka na yule bwana, yule shoga nilikuwa nimegombana naye. Akanipita, yule bwana akanipita. Kama vile waniona. Maana unajua tu watu washalala kitanda kimoja.
Lakini crush hajui kama unampenda.
Hajui. Crush kaja kujua baadaye, afu mimi ni superstar afu simtaki.
Akawa anakuhitaji sasa.
Alafu muda huo sina muda. Niko hivi.
Si alisikitika na kuhuzunika sana.
Alafu niko hivi rangi moja.
Rangi moja.
Mambo ya hivi. Si mnaona mambo ya hivi sasa inaongea.
Kwa hiyo sasa katika hayo maumivu ya jirani, hakuna shoga mwingine yeyote alikuumiza, ni hilo tu.
Shoga wa kurekodi. Shoga unaongea naye umbea, unaambia shoga yangu, bwana wako ananitaka, bwana wako kuwa naye makini, bwana wako kaniambia anapenda watu waliojaa huku, bwana wako kuwa naye makini, mimi nakupenda wewe ni shoga yangu, nakwambia anayekupenda nakwambia ukweli, si ndio?
Kweli.
Mimi kaambia shoga yangu, mimi sitaki kuachana na wewe bwana, sababu najua anakulipia kodi, anakulipia ada, anakufanyia kila kitu. Basi mimi nakwambia ukweli, ananitaka. Ananiambia atanipa kiasi fulani ili mimi niwe naye. Lakini kwa sababu ni shoga yangu, nakupenda. Kumbe muda huo naongea naye ananirekodi.
Ana kiredio.
Mama yangu we.
Ananirekodi.
Mama anapeleka sehemu habari.
Ananirekodi. Siku limenipata la kunipata yule bwana, nikasema yule bwana mbona anitongozi tena?
Akugeuka huyo.
Yule bwana rafiki, unajua kuna wakati bwana wa rafiki yako anaweza akakutaka uko unamkataa, alafu siku likakukuta tatizo. Ukasema au ni mcheki shemeji.
Mama yangu.
Hey! Uondo!
Wataka kurudi kwa shemeji.
Mhm.
Shemeji, shemeji huku twazimata.
Nishasema ngoja nimcheki shemeji. Shemeji nikamtumia voice note. Hi Sherry, how are you? I miss you. Uko wapi shemeji? Nimekukumbuka ile appointment yako, nimekubali. Yule shemeji akatuma voice, nikajua labda shemeji ananiambia maneno ya chombeza chombeza kabla hatujaonana. Shemeji ananitumia voice note za kurekodiwa.
Mama.
Uzomwambia yule?
Niko naambia mwanamke wake ambaye ni rafiki yangu.
Ananiambia, namwambia shoga yangu, bwana wako ananitaka, bwana wako amesema atanipa hiki, bwana wako amesema atafanya hivi, bwana wako amesema hivi.
Ah, umeharibu.
Yule shemeji kanitumia. Alafu kaniambia we mshamba, mimi mshamba. Naomba nisimame. Yaani mimi kuambiwa mshamba, nahisi kama nimezalilika. Niambie kosa yangu ni nini?
Hauna kosa.
Una kosa.
Shoga katumia bwana yake voice note zote nilizokuwa namhadisia kuhusu bwana yake.
Karibu.
Nilikuwa natetea urafiki wangu mimi na shoga yangu, si ndio?
Kweli.
Kwamba huyu bwana kama uko naye kuwa naye, lakini bwana huyu hafai, bwana huyu anataka mimi.
Hauna kosa, hauna kosa.
Sasa hivyo kwa hizo voice note kaambia wewe mshamba, wewe hujikula na kipofu. Kwani watu wanakula vipi na vipofu jamani, mnielezee.
Shemeji yako.
Ungekaa kimya.
Ah?
Ungekaa kimya.
Lakini bwana uliomba hela, ulitaka kuomba hela.
Hapana, Watanzania waniambie, mashemeji ambao mnatutaka sisi, alafu mnatutumia message kwamba wewe hujui kula na kipofu, wewe mshamba, mimi mshamba. Jamani, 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 naomba mniambie, mimi mshamba?
Sio mshamba.
Ah, wewe sio mshamba.
Lakini sasa bwana ulikuwa unamtumia message ya kusaidia, ulikuwa unaanza na hai shemeji nini?
Eti ilikuwaje tena?
Angekubali mfano.
Mimi akikubali mimi tunge
Unababua.
Shemeji huko mnasema
Unababua manda.
Eh?
sana.
lakini vinatokea
Uhondo!
Yaani Sofia anaenda mbele anarudi
jamani.
Anarudi
nyuma.
Anarudi nyuma
nyuma.
Anaenda mbele, avitaka vibeabea.
eh. Sofia. Sofia, kuna kipindi ulipata kadhia ilikuwa sio nzuri kidogo.
Be.
Ndio.
Na mimi nilipitia pitia, nikasema binti kwa nini amesema hivi. Kuna kipindi ulisema ilikuwa ni msimu wa birthday yako katika maandalizi, lakini ukaja ukatamka maneno unasema pembe la yaani maneno kama pembe la ng'ombe alifichiki. Ukasema birthday yako huwezi. Sophie, hivi ulikuwa ulifikiria nini? Ulikuwa na maana gani? Yaani ilikuwaje mpaka ukatamka neno zito kama lile? Nikushikie? Be?
Sofia
Hili swali limemuumiza.
limemuumiza.
Niko hapa kuwaomba kwanza Watanzania msamaha kwa sababu lile neno ambalo nilisema kwamba sitoalika kwenye birthday yangu, sikumaanisha kwamba Watanzania, kwa sababu bila Watanzania, bila mashabiki zangu, mimi nisingekuwa Sofia Juakali. Naongea hapa kwa uchungu, naongea hapa kwa masikitiko, kwa sababu ili neno, yani ile au imenifanya nipoteze pesa nyingi sana, imenifanya nimepewa hukumu kubwa sana kwa sababu nilikosea, lakini haikuwa maana yangu. Mimi ni msanii by the way, na ni superstar pia. Sikumaanisha kwamba sialiki labda ni mashabiki, kwa sababu mashabiki wetu wengi wanatuona mitandaoni na kwenye TV, right? Wanatuona mitandaoni na kwenye TV. Mimi nina watu ambao ni marafiki, washikaji, na kuna watu ambao wananipenda na hawanipendi. Na kuna watu ambao labda sisi, mimi ni mtoto wa kike, siwezi kuwa sawa na kila rafiki yangu. So ile siwezi kualika. Naomba niseme kwa moyo wangu mkunjufu kabisa kwamba sikusema Watanzania. Nilikuwa namaanisha rafiki yangu ambaye alikuwa amenikosea, na nikasema siwezi kualika sababu nilikuwa namaanisha yeye alinikosea na alijua kwamba ni yeye ndo na point. Siwezi kusema kwamba bila nyie wa Tanzania au bila nyie mashabiki zangu, hata kwenye hiki kipindi mimi nisingekuwepo, si ndio?
Ni kweli.
Lakini mashabiki wananipenda, mashabiki wanataka kuniona, ndio maana nyie mmenikaribisha hapa. Niko hapa mbele zenu leo kuwaomba msamaha. Sikusema nyie, kwa sababu kula yangu, kulala kwangu, kusomesha kwangu watoto, kufanya kila kitu ni nyie, ni nyie. Siwezi kuwatukana nyie kwamba siwezi kutukana kwamba siwezi kuwatukana. Mimi nina marafiki zangu. Kuna rafiki yangu mmoja alinikosea sana. So, sisi ni wanawake, tuna tabia za kike, tuna mabifu. Nilijua kwamba nikisema vile atajua ni yeye, atakuja hata kuniomba msamaha. Lakini Watanzania bila kujua wakahisi kama ni wao ndio nimewasema. Naomba
Wakakuhukumu.
Ah, usilie,
Basi.
Basi Sofia, basi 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 basi.
usilie Sofia, Sofia usilie.
Basi.
Huo ndo ukubwa, usilie Sofia.
Silia Sofia. Oh.
Limekuuma.
Basi basi basi.
Bora leo umeyatoa ya moyoni,
Watanzania, Watanzania
Bora leo basi.
uchungu umeutoa,
wamekuelewa.
Basi basi Sofia, basi basi.
na Watanzania ni waelewa, watakuwa wameelewa.
Watakuelewa, watakuelewa.
Kuelewa Sofia, usilie.
Hakukusudia sisi Watanzania, kakusudia mtu mmoja.
Rafiki yake ambaye waligombana.
Leo bora umetoa la rohoni.
Basi Sofia, basi.
Umetoa la loni. Leo utakuwa safi kabisa Sofia.
Maneno yalikuwa mengi sana.
Basi Sofia, basi.
Basi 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 basi.
Usiumie Sofia, usilie.
Basi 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 Sofia.
Usilie mama,
Basi Sofia.
Basi basi.
usilie. Ndio ukubwa, unavyoambiwa ukubwa ndio
Nyamaza, ndio ukubwa huo shoga yangu.
Duniani bado unakuwa wewe, utakutana na mambo
huo.
Ukubwa.
mengi sana
Utakutana na mambo mengi sana.
Ukubwa sio kukutana na magorofa makubwa kule Posta.
sana. Basi koroga, basi koroga uji huo,
Ndio ukubwa ndio huo. Basi
Si unaona kama hivi
koroga.
shika moyo.
sasa hivi ulikuwa na marafiki wa zamani, una marafiki wapya, na siku hizo tena,
Sasa hivi una marafiki wapya? Angalia.
Rahma yule pale mke wa mzungu yuko na wewe.
na siku hizo watu wanaangalia marafiki wenye riziki.
Wa kuendana nao.
Shoga yako yule pale mwingine
Rafiki
Pole.
mzungu mwenyewe.
ambaye unaendana naye, sio rafiki rafiki
Pole.
Yule shoga yako mwingine anaitwa nani yule?
tu.
Pole.
Anaitwa Supamodo.
Taratibu kuna nini ehe.
Mimi naomba unisamehe.
Supamodo. Basi nyamaza.
Mimi sikumaanisha hivyo kwa sababu yaani imekuwa ikiniumiza nikiposti kitu changu.
Nyamaza.
Wanahisi kama yani kama nawakejeli, kama yani nikiposti picha yani wanahisi kama nawatukana wao.
Oh.
Basi Sofia.
Mimi sijawatukana Watanzania kama wao ni
Basi, basi
sijawatukana.
Basi.
Wao ni
kipenzi changu.
Wamekuelewa.
mashabiki zangu, wananisapoti.
Ukuta ni mtu mmoja tu
Siwezi.
Ni mtu mmoja ndo kasababisha yote.
kasababisha.
Kasababisha.
Yaani kila nikiposti kitu wananiandika we.
Roho mbaya.
Imagine
Basi.
Basi.
hata my boyfriend anahisi kama ni wewe unatukana. Siwezi kuwatukana nyie.
Basi
Basi Sofia wameelewa.
Basi basi wameelewa.
basi basi, wameelewa.
Jamani wa Tanzania muelewe Sofia
Samehe.
Chonde, chonde.
jamani.
Siwezi kuwatukana.
Hakuambia wa Tanzania. Basi.
Siwezi. Mimi niko kwenye kampuni ambayo iko yani unajua, yani ukikosea hawezi kucheka na wewe.
Tunaelewa.
Yaani ili imeniathiri.
Pole pole pole.
Pole.
Pole mdogo wangu. Basi mama,
Basi basi
Ah, Sofia basi
basi basi.
Sofia, basi basi.
pole.
Basi.
Tutakuwa tuli ugali tena Sofia,
Pole.
Tutakuwa tuli ugali basi, umetupikia tembele vizuri.
basi basi basi. Basi umepiga tembele vizuri basi.
Tupikie na ugali tule.
Tupikie na ugali tule.
Basi wasamee.
Mimi siwezi kusonga ugali.
Uwezi?
Basi hawezi kweli, hawezi kusonga,
Basi basi basi.
Hawezi basi.
Basi.
hawezi.
Au nitasonga.
Haya.
Songa.
Uoto!
Uoto!
Ah, shoga yake Kibodo, shoga yake
Chukua kigoda.
Atafuta machozi.
Rahma. Ah.
Chukua kigoda.
Zamani naye mikono nimeshika machozi.
Sawa, mpe maji,
Haya, nawa
Nawa umo, nawa umo
nawa maji haya hapa.
umo, nawa umo.
maji haya, nawa Sofia.
Nawa.
Nawa so.
Lakini wamenisamehe.
Washa kusamehe
Watakuwa wamekusamea Watanzania jamani,
Wamekusamee, washakusamee.
Watanzania.
msameheni.
Watanzania hatuna roho mbaya.
Waambieni kama wamenisamehe.
Mama, hebu ongea na Watanzania mama.
Watanzania niko mbele yenu jamani, mtoto Sofia, mtoto akinyia kwenye mkono huwezi kuukata.
Ndio.
Unasafisha, maisha yanaendelea. Hakumaanisha ni Watanzania au mashabiki wake. Watoto hawa wana marafiki zao, wanapitia mambo mengi katika urafiki wao. Rafiki yako akikukwaza unamwambia lolote. Kwa hiyo tunaomba Watanzania, Sofia hakumaanisha nyie jamani, mpokeeni kama mlivyokuwa mnampokea.
Ya mara kwanza.
Watanzania tuna imani, tuna huruma, tunapendana.
Ndio.
Mimi na imani leo mtamsamehe kupitia hili, kupitia kipindi hiki cha Uhondo.
Kabisa. Oh, jamani.
Linamuumiza sana.
Oh.
Mama akakuombea msamaha, sawa?
Jamani. Mama kashakuombea msamaha.
Kila kitu kitakaa sawa.
Kila kitu kitakaa sawa.
Mimi nampenda kila sana na mwenyewe.
Mwenyewe msafi.
Sio shida zake, si ndo ngozi unaiona hiyo?
Nenda kuwasongea ugali.
Tusongee ugali.
Tusonge ugali.
Haya sawa.
Mnapenda ugali mlaini au mgumu?
Wowote unauweza wewe.
Mlaini.
Mlaini kwa sababu watembele.
Ugali mlaini.
Watembele.
Okay.
Haya.
Nipeni.
Kitambaa hiki hapa.
Hatari.
Alhamdulillah, limepita hili.
Limepita.
Limeisha. Ehe. Kama kumanya mdigo. Tintiririri.
Na ukitaka kujua dunia kosea.
Lakini
Ukikosea ndio unapata marekebisho.
Sofia uko sawa, tuendelee na viswali viwili vitatu au?
Amvite. Tayari iko vizuri. Anaosha mwiko.
Naosha mwiko kwa sababu likaa sana jikoni kwa nitaungua.
Haya sawa.
Alafu boyfriend wangu ataenda kuniuliza kwa nini imeungua.
Sio watu wa uondo, watu waunguzaji.
Haya maji ni masafi.
Masafi.
Nakoroga uji wa ugali. Unga tayari nishaweka, situmia sielewi faida. Unga uji wa ugali ukishakoroga, ukiweka unga utakiwi
Taratibu
Hata usije ukaungua.
kulegeza.
taratibu taratibu.
Msijali, msijali.
Kitu cha moto.
Leo mgeni tunaye. Taratibu.
Msijali. Mimi natumia shoto.
Ah, we ni short my left.
Mhm.
Ile tamu. Ndio maana mpishi alianza na dua kwanza.
Ndio.
Nyinyi mnalionaje wenzangu?
Ndio.
Zuri. Mwanamke jiko.
Tembele mashallah.
Basi naomba niongee.
Baba kapata mama. Ugali umeiva.
Ugali nao wa moto.
Weli wa moto.
Nini utumbo wa moto, matembele ya moto. Naomba niangalie kamera. Ninavyoambia. Hii pete nimejivalisha mwenyewe.
Be.
Ndio, samahani kwa usumbufu. Na pia yule crush nilikuwa namuongelea. Kutoka hapa ndo naenda kumfuata.
Be.
Mimi nikimuona tu moyo wangu na ajui kama nampenda. Yule ni crush, na hii pete nimejivalisha mwenyewe. Sijui.
Sisi tukajua upishi huu ndio maandalizi ya kumpikia wewe bwana.
Akikubali kama tati. Ukikubali. Kupikia zaidi ya hawa masomo yangu. So please, unajua nakufuata.
Mwisho wa kipindi hiki ndio maandalizi ya kipindi kingine juma lijalo.